Naam, habari za wakati huu, karibu sana katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Tuanze na kuitazama timu ya soka ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ambayo imepanda kileleni mwa msimamo kundi J katika harakati za kuwania kufuzu kombe la dunia la Qatar baada ya jioni ya leo kuichapa mabao 3-2 Madagascar uwanja wa Benjamin Mkapa. Magoli ya Tanzania yamefungwa na Erasto Nyoni kwa mkwaju wa penati, lakini Novatus Dismas pamoja na Faisal Salum, huku yale ya Madagascar yakifungwa na Njiva Rakoto Harimalala pamoja na Thomas Fontaine. Na kama ulipitwa, hivi ndivyo mambo yalivyokuwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa matokeo hayo, Tanzania ambayo sasa katika michezo miwili imeshinda mmoja na kutoka sare moja, inashika nafasi ya kwanza kwa alama 4 sawa na Benin wenye alama yoyote ile. Kuelekea mchezo wa mkondo wa kwanza raundi ya kwanza ligi ya mabingwa Afrika kati ya Yanga na Rivers United ya Nigeria, ni kufahamishe kwamba ambao utachezwa Septemba 12 mwaka huu. Mashabiki wa Yanga kutokea huko mkoani Lindi wenyewe wana imani kubwa na kikosi chao kwamba kitaanza vyema michuano hiyo, kama ambavyo anaarifu mwandishi wetu Mohamed Nyaulingo.
Ujasiri wa mashabiki hao wa tawi la Wabishi hapa manispaa ya Lindi wanadai kwamba unatokana na aina ya usajili wa kikosi chao uliofanywa msimu huu, na wanaimani kufanya makubwa zaidi kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika.
Hatuna wasiwasi na Jumapili. Mimi nadhani kwamba hawa jamaa watalala na viatu. Tunataka nusu hii, robo robo ni mchezo tu, lakini nusu tutafika. Anayotaka kujaliwa ataona mambo yetu.
Imani anayonipa ni kutegemea na wachezaji nilionao. Kwanza na wachezaji ambao bora na safu ya ulinzi mzuri ambayo imeimarika kuanzia golikipa mpaka kuanzia katika nafasi yao ya ulinzi. Katikati pale pako vizuri, na Ucho na Mkoko ni watu ambao wana uzoefu, wanaweza kucheza mpira mzuri, wana kila kitu, wanaweza kupa matokeo kwa wakati wowote. Kwa hiyo na timu mzuri kwa kweli. Kule mbele ndio sina mashaka kabisa.
Kwa hiyo si wageni katika michuano hii. Kwa hiyo uzoefu wao na muda mdogo huu walioupata wataweza kuutumia kukidhi matarajio ya washabiki wa timu ya Yanga.
Bila tabu kabisa. Yaani wana Yanga kae kule kwa kikosi tulicho nacho msimu mwaka huu.
Tuna imani kubwa tutashinda. Tutashinda kwa nguvu kubwa kwa sababu timu yetu sasa imeimarika. Tumesajili vizuri maeneo yote kuanzia kiungo, midfield, beki, washambuliaji wote tumesajili vizuri mwaka huu. Kwa hiyo imani yetu sisi tutashinda.
Mashabiki wamenena ya kwao, lakini dakika 90 ndizo ambazo zitaamua ni Yanga kuibuka na alama 3 ama River United. Langu jina ni Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Kuelekea kuanza kwa wiki ya Simba Jumatatu ya Septemba 13 mwaka huu huko mkoani Arusha, uongozi wa mashabiki na wanachama wa Simba katika tawi la Arusha Terminal wamepanga kufanya huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo kuchangia damu, kutoa msaada wa vifaa vya hospitali pamoja na kutembelea vivutio vya utalii. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anatuhabarisha.
Ni shamra shamra za mashabiki wa timu ya soka ya Simba jijini Arusha kuelekea wiki ya Simba Day ambayo itaanza rasmi Septemba 13 na kilele chake ni Septemba 19 mwaka huu.
Anza tarehe 13 siku ya uzinduzi ambayo tutashirikiana na wanasimba wote, na tunawakaribisha wanasimba wote kushirikiana na tawi letu pamoja kushirikiana na mkoa kuhakikisha kwamba hakuna mwanasimba anayebaki. Tunakwenda kufanya shughuli za kutoa vifaa ama vitu ambavyo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kwenye hospitali ya Levolosi. Lakini pia tarehe 15 tutakuwa tunakwenda kuangalia watoto yatima katika kituo cha maji ya chai, na wanasimba na wanatemino wote tutaungana na wanasimba katika mkoa wa Arusha kufanya jambo hili. Lakini kubwa zaidi, siku ya tarehe 18 tutakwenda kushirikiana na wanasimba mkoa, kama tunavyosema wanasimba Arusha. Arusha ni kubwa kama unavyofahamu, na tuna baraka kubwa sana kwa sababu timu yetu iko hapa inaendelea kujipanga na iko vizuri. Tutakwenda kufanya utalii katika maeneo ya Duluti. Kuna vivutio vikubwa sana na vizuri, na kuhamasisha utalii wa ndani kwa ajili ya kuwapa kukuza uchumi kupitia utalii. Maana masuala ya utalii si tu kwa wageni, lakini pia kwa Watanzania.
Tunahakikisha Wiki ya Simba, wiki ya Simba, kwa sababu na klabu iko hapa, tunahakikisha kwa watoto yatima kama kawaida, kwenye vivutio kama kawaida, Dar es Salaam kwa Mkapa kama kawaida. Lazima tuende.
Kwenye jiji la Arusha itakuwa ni jiji lenye furaha katika siku ya Simba, wiki ya Simba Day. Mimi kwa jinsi nilivyojipanga nitafagia hapa maeneo ya stendi kuelekea stendi ndogo ya Haisi.
Mimi ni mmoja wapo, nitachangia damu kwa ajili ya Simba Day.
Kando na kufanya shughuli mbalimbali za kijamii, uongozi wa Simba tawi la Arusha Terminal unasema umepanga kuzindua klabu ya mazoezi siku ya kilele cha Simba Day ambayo itapewa jina la Simba Jogging Club Arusha. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Mkoani Lindi, mashabiki wa Simba tawi la Mshikamano wanasema wanatarajia makubwa zaidi katika tamasha la siku ya Simba Septemba 19 mwaka huu. Pamoja na mambo mengine, wanaamini timu yao itawapa burudani ya pira biriani na kushinda dhidi ya wapinzani wao TP Mazembe. Hapa anarejea tena Mohamed Nyaulingo na taarifa zaidi.
Bana, hizo ni amsha amsha kuelekea siku ya Simba Day tarehe 19 ya mwezi huu wa 9. Hapa ni katika tawi la Simba Sports Club hapa mkoani Lindi, tawi ambalo linafahamika kama Mshikamano. Hizi ni amsha amsha za mashabiki. Hii yote ni kuendelea kuanikiza kuelekea Simba Day. Lakini mara hii sasa tuwasikie wao wenyewe wanazungumziaje kuelekea mchezo huo.
Furaha yangu imetokana kwanza nimechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo nina furaha.
Unatarajia nini kuelekea Simba Day?
Tunatarajia tutafanya mambo mazuri na makubwa sana kuelekea Simba Day.
Furaha kwanza inatokana na ushindi wa Simba Sports Club katika Afrika. Maana sio Tanzania, Afrika tumefika nusu finali. Tuna wajukuu zetu tumewabeba. Tarehe 12 wanaanguka. Hatuwabebi tena. Hatuwabebi tena. Mtoto yatima yule tunampa nendele, tunaita nendele. Miba kinkwama hatumtoi. Na mategemeo yetu tena kwamba ushirikiano wetu siku ya Simba Day watu wasubiri biliani. Biliani inagongwa.
Inanipa raha iliyokusudiwa. Imechukua ubingwa miaka 4 na usajili uliofanyika kwa safari hii Simba inakwenda kupiga kila atakayekaa mbele.
Yaani nina hakika kwa usajili uliofanyika mwaka huu tutamuua mtu nje ndani. Na wale utopolo wale tarehe 12 biashara zao ziishie hapa hapa. Sisi wenyewe mabingwa tunaendelea na safari kama kawaida.
Ndio Simba, ubingwa lazima uendelee.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa. Hakuna wasiwasi.
Bwana, ni maneno hayo ya mashabiki kama ambavyo umesikia. Hii yote ni kuelekea Simba Day siku ya tarehe 19 na watafanya shughuli mbalimbali. Yote kwa yote tuendelee kusubiri mambo yatakuwa vipi. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Tuelekee mkoani Morogoro ambako pia mwandishi wetu Robert Mayungu amezungumza na baadhi ya mashabiki wa Simba kuelekea Simba Day.
Kuelekea Simba Day tarehe 19, Simba imejipanga vizuri, ina kikosi ambacho ni imara kwa sababu ile ni liva ya Tanzania. Kwa kweli tuna hakika kupata ushindi na hatujajiandaa kushindana bali tumejiandaa kushinda. TP Mazembe sio timu ndogo, lakini kwa Simba ni timu ndogo sana.
Usajili wetu upo tayari kupambana na yoyote anayeshuka Dar es Salaam. Sasa sisi kama Simba Day, sisi kama Simba Sport Club tupo tayari kwa ajili ya Simba Day. Tupo tayari kuwapokea wapinzani wetu ambao ni TP Mazembe, na sisi tunaleta timu kubwa. Hatuwezi kuleta timu kama Zanaco.
Tunajua Mazembe ni timu kubwa, ila nao Simba ni kubwa zaidi yao. Kwa hiyo sisi tunaomba mashabiki mje kwa Mkapa, mje mshuhudie pira biliani, kuja kuona timu yenu ya Simba inafanya vizuri. Kuondoka kwa Manara kwetu sisi hakuja tuasili sana. Kwa yote anasema Simba tutajaza uwanja, tunaomba tuaje uwanjani ashuhudie mwenyewe, aone jinsi pira linavyochezwa, pira biliani. Kwanza aje kuona usajili wetu mpya.
Kuhusu muunganiko mimi sina shaka kwa sababu tumekaa Morocco kule karibia wiki mbili hivi tatu, na mimi tumejiandaa vizuri, na mpaka sasa hivi pia Simba wapo Arusha kule katika kambi nyingine ya karibia wiki mbili au moja. Kwa na mimi tutafanya vizuri.
Sisi ni Simba, atoki mtu kwa Mkapa. Na kingine Sisi kikosi chetu kipo vizuri kuanzia namba 1 Aishi Manula mpaka namba 11 Morrison.
Simba Day haina shida. Simba Day, Simba iko vizuri na kikosi chetu cha Simba kiko vizuri na ushindi tunaopata tunaanzia kuanzia kwenye Simba Day na kuendelea.
Nako mkoani Shinyanga, mashabiki wa Simba wanasema wanasubiri kwa shauku kubwa tamasha hilo la Simba Day Septemba 19 mwaka huu, kama ambavyo anaarifu Kasisi Costa.
Ni baadhi ya mashabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kutoka manispaa ya Shinyanga wakisubiri kwa hamu kubwa siku ya Simba ambayo itafanyika Septemba 19 mwaka huu, ambapo wameeleza imani walionayo dhidi ya kikosi chao.
Kuna mtu mmoja anaitwa Papi Osman Sako. Huyo na wanamfahamu.
Wanamjua huyo, wanamjua.
Kwa rekodi zao wanazifahamu, mechi za kirafiki ametupia game zote.
Kikosi chetu kinaitwa full package. Kitu ambacho kinachoeleweka, yani haina kelele wala nani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sisi wana Simba tunasubiri kitenesi kidunde, show ianze kama kawaida. Manara amesema sisi makolokolo. Sasa tunataka tumuonyeshe makolokolo ndo akina nani. Makolokolo ndo sisi hapa wana Simba.
Ile timu ni Yanga ni Kongo. Kongo. Ni Yanga Kongo. Kongo. Simba ni ya Tanzania.
Ninachoshukuru kwanza kikosi changu, mapendekezo ya kocha yote mimi nimewapa respect. Ninachosubiri tu kikubwa, kitenesi kidundishwe, tulipoishia ndo tunapoanzia.
Kusherekea ni jambo moja, kurejesha fadhila kwa jamii ni jambo jingine. Nimefika ofisi za Simba tawi la Shinyanga na kuzungumza na uongozi wake ili kufahamu namna watakavyosherehekea siku ya Simba kwa kutoa huduma mbalimbali kwa jamii.
Tumejiandaa kwa ajili ya Simba Day. Kama kawaida yetu, tutatembelea wagonjwa, tutatembelea wafungwa magereza pale, tutafanya usafi kwenye maeneo mbalimbali ya masoko, ya mahospitali kwa ajili ya kusherekea Simba Day yetu. Na hili si jambo geni kwetu, tuna mwendelezo wa kila mwaka tunafanya hivyo. Kama kawaida yetu, uwanja wa Mkapa hatoki mtu.
Siku ya mechi ya Simba Day ya utambulisho wa wachezaji, tumejiandaa hapa Shinyanga, tutakwenda kwenye vituo mbalimbali kwenda kutoa msaada na kufanya usafi. Matarajio yetu ni makubwa sana kwa sababu timu imesajili vizuri. Kwa hiyo tunataka tuone wachezaji wetu watakavyocheza, ndio maana tumechukua mabingwa wenzetu kule.
Sherehe za ubingwa, tutakuwa na sherehe ya kutambulisha wachezaji na kikosi kipya pamoja na uzi mpya, uzi achana na misukule, uzi.
Kutoka mkoani Shinyanga, Kasisi Costa, Azam Sports.
Mshikemshike viwanjani tarejea hivi punde. Tumerejea tena hapa katika Mshikemshike Viwanjani. Mzunguko wa 4 wa ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga utaendelea tena mwishoni mwa juma hili kwa michezo 9, huku michezo mikubwa zaidi ni ile ya Borussia Dortmund na Bayer Leverkusen, huku Bayern Munich wenyewe wakivana na RB Leipzig. Taarifa zaidi na Gharibu Mzinga.
Mzunguko wa 4 wa ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga kuendelea tena mwisho wa juma hili. Jumamosi ya Septemba 11, Union Berlin watakuwa nyumbani wakiwakaribisha Augsburg. TSG Hoffenheim watawakaribisha Mainz 05 katika uwanja wa PreZero Arena. Freiburg watakuwa nyumbani kuumana na FC Cologne. Greuther Fürth dhidi ya VfL Wolfsburg. Michezo mikubwa zaidi siku hiyo ni miwili, ambapo Bayer 04 Leverkusen watakuwa nyumbani Bay Arena kupepetana na Borussia Dortmund. Mchezo huu utapigwa saa 10:30 alasiri. Mchezo mwingine mgumu weekend hii ni pale Red Bull Arena. Vijana wa Jesse Marsch RB Leipzig watakumbana na mabingwa watetezi wa Bundesliga Bayern Munich. Huu utakuwa mchezo wa kusisimua zaidi. Ikumbukwe kocha wa zamani wa RB Leipzig Julian Nagelsmann amejiunga na Bayern Munich msimu huu, lakini pia nyota wawili wa RB Leipzig, kiungo Marcel Sabitzer na mlinzi Dayot Upamecano wamejiunga na Bayern pia. Nagelsmann atawafunga vijana wake wa zamani au vijana hao watataka kumuumbua kocha wao wa zamani? Jumapili kutakuwa na shughuli nyingine katika viwanja vitatu tofauti. Commercial Bank Arena Eintracht Frankfurt watawakaribisha VfB Stuttgart. VfL Bochum watakuwa nyumbani Vonovia Ruhr Stadion kuwapokea Hertha Berlin, na mchezo wa mwisho utapigwa Mercedes-Benz Arena, Borussia Mönchengladbach wakipepetana na Arminia Bielefeld.
Baada ya kukamilika kwa mbio za hisani zilizoratibiwa na taasisi ya Same Quality Foundation ambazo zimelenga kwa ajili ya kukusanya fedha za matibabu ya watoto wenye midomo wazi, taasisi hiyo imesema fedha zilizopatikana zitaanza kutumika kwenye maandalizi ya kambi za upasuaji katika mikoa mitano ya Tanzania, huku watoto wasiopungua 100 wakitarajiwa kufikiwa na huduma hiyo ndani ya mwaka huu. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha na ripoti zaidi.
Mbio za SQF zimefanyika jijini Arusha. Mkurugenzi wa Same Quality Foundation Dr. Peter Mabula anasema licha ya changamoto za mwingiliano wa mbio nyingi kufanyika kwa wakati mmoja, lakini ametaja kufanikiwa kwa malengo kiasi kutokana na idadi ya washiriki waliotarajiwa hapo awali.
Japo kumekuwa na changamoto ya marathon nyingi kwa tarehe moja, lakini watu wamejitokeza sana kuja kushirikiana pamoja nasi ili kuweza kuwasaidia watoto hao. Kuanzia tarehe 20 tutakuwa na kambi ya upasuaji kule Tabora katika hospitali ya Malolo. Alafu mwezi wa 10 tutakuwa katika hospitali ya wilaya ya Kahama. Baadaye mwezi wa 11 tutakuwa Moshi na mwezi wa 12 tutakuwa Dodoma hospitali ya rufaa ya mkoa. Na katika hizo hospitali tano ambazo nimezitaja kuanzia sasa mpaka mwisho wa mwaka, tuna watoto kwenye listi yetu ambao si chini ya 100 na wote tunapanga kuwafanyia, na hivi ndio lengo la taasisi.
Tuungane, tuwe wengi katika kuchangia.
Mchezo wa riadha Tanzania na mkoa wetu Arusha. Mnakumbuka hivi karibuni wanariadha pekee waliowakilisha nchi kwenye michezo ya Olympic walitoka ndani ya mkoa wetu Arusha, na hivi leo wamekuwa kama hamasa katika mashindano haya. Umemwona Gabriel Gerard, Alphonce Simbu na Failuna Abdi walikimbia mbio za kilomita 2.5 kwa maana ya kwamba kwenda kuhamasisha wale watoto wadogo.
Mbio za SQF zimefanyika ikiwa ni msimu wake wa tatu tangu zilipoanzishwa, huku zikibeba lengo la kuhamasisha jamii kutowaficha watoto wenye midomo wazi pamoja na kutoa huduma ya matibabu kwa wale wenye tatizo hilo. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Kupitia uongozi wa kata ya Ukonga chini ya diwani wa kata hiyo, wameandaa bonanza la michezo ili kuhamasisha soka la wanawake, ambapo timu za wanawake zinazoshiriki ligi ya mkoa wa Dar es Salaam 11 Stars ya Ilala pamoja na Ukonga Girls ya Ukonga zimechuana vikali. Viongozi na waratibu wa bonanza hilo wameeleza matarajio yao katika kuliibua soka la wanawake.
Lengo la kuanzisha bonanza hili kwanza kuwaomba wadau na kuwataka wadau wafahamu kwamba katika jimbo letu la Ukonga, kata yetu ya Ukonga, kikubwa zaidi tuna uwezo, isipokuwa tu kwamba sapoti ya kuanza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ndio ambayo tunaitafuta. Pia kuionyesha Tanzania kwamba katika hili jambo tulilofanya, japokuwa kuna watu wengi walitamani kufanya haya majambo, walishindwa aidha kwa mawazo au la.
Awali ya yote nawapongeza waandaaji wa bonanza hili kwa sababu kupitia mabonanza kama haya ndio vipaji halisi vya mpira vinaonekana. Rai yangu kwa wapenzi wa mpira, wadau mbalimbali, tusaidie mpira. Mpira unaanza chini, mafanikio ya timu ya taifa hawezi kupatikana kama hatuangalii chini. Kwa hiyo tuwasaidie vijana hawa.
Kwa zile timu kubwa ambazo sheria ya TFF inasema kila timu lazima iwe timu na wanawake, waje Ukonga, vijana wapo, vipaji vipo, waje kuchukua vipaji wavilee vizuri ili viweze kuwasaidia baadaye na vile vile viweze kusaidia timu yetu ya taifa ya wanawake. Lakini pia naomba niombe kwa mwenyekiti wetu wa IDRFA, kwa sababu mwenyewe yupo hapa, tunaomba hii timu aendelee kuilea, kwa sababu hii timu ya Ukonga Queens ndio timu ambayo inaibeba jimbo la Ukonga.
Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe, asante na usiku mwema.